Hey, Pastor Fred, huyu baba huyu alinishuhudiaga kwa mara ya kwanza pale Gold Crest, ndio nahangaika kipindi hicho. Haleluya. Jamani, makofi mengi mengi tu appreciate Pastor Fred Msungu. Nimefurahi sana kumuona hapa ndani. Okay, sasa ninaomba moja kwa moja niende nimkaribishe mtu mwingine hapa. Bana, huyu jamaa anachekesha sana.
Weka makofi mengi na vigelegele.
Anachekesha sana. Blaza, umejileta.
Mambo yasiwe mengi.
Ameona nampotezea kamda. Baba, it's your time, karibu.
Wewe kuchekesha watu ambao wanadaiwa vikoba nini, unafikiri rahisi? Mtu anakuja hapa tu anakuwa serious tu kwamba ngoja nikomae alafu baadaye niwaambie hata wachekeshi wewe. Wewe ushawahi kumchekesha hata mke wako? Yaani kumchekesha uwe unakuwa na kituko, yaani unafanya kituko ndio unamchekesha, ila hujawahi kujipanga kwamba leo nikamchekeshe pale wife. Wahubiri hapa wapo, wachungaji wapo. Kuna wakati kweli mnaweza mkawa mnaingiza theology na mnajaribu kuingiza labda theological terms na kwenye kila nani, lakini wakati mwingine inabidi tu mchukue ule mstari ulivyo na mtafsiri. Mfano, NZIGE na asali. Unaweza ukasema eti Yohana Mbatizaji alisacrifice maisha yake kula NZIGE na asali, kwamba alijitesa, alikuwa atumii vyakula vizuri vizuri. Ngoja mimi nikupe, mimi nimesoma kidogo biology. Wewe unajua asali ina sukari nyingi sana. Yeye alijitesa hapo. Hapo alijitesa ndugu zangu. Kweli kuvaa magunia na uelewa kweli hapo alisacrifice. Lakini alikula asali na NZIGE. NZIGE wana protini nyingi, kwa hiyo wanakuwa digested, wanachukua muda mrefu. Sasa hapo alisacrifice wapi? Zaidi ya kukazia mfungo. Kwa hiyo ni bora tu tunaenda straight kuliko kusema kwamba ile ilikuwa ni sacrifice. Ah, hapana. Sasa akitoka Mungu kuna gepo kubwa hapo linapita. Alafu wanafuata wanawake, viumbe ambao wanaweza wakafanya kitu ambacho ni unpredictable. Mpaka ukashangaa, alikuwa anawaza nini? Mfano mama yangu nikiwa na miaka 6 alishawahi kunivalisha gauni la dada yangu nikaenda kanisani. Kwa nika unajua yani kuna kitu mpaka leo niko traumatized, nahitaji mwanasaikolojia. Na Dr. Chris yuko hapa, babangu, mmoja wa babangu kwa imani, inabidi nimwambie kwamba hivi ile mpaka sasa hivi inanitafuna. Alafu gauni la dada yangu lilikuwa linaua hapa katikati hapa. Hapa fupi fulani hivi. Kwa sababu issue ilianza ni kwamba akawa ananiambia eti nika asa baba, unajua kuna wale wamama wanasemaga, naona unavyomuona baba yako amekuachia kwenda kuoga bafuni. Unajua mabafu yetu, unajua hatujawa watoto 2000 sasa hivi bondando, unakuta baba na nani wana sehemu yao huko ndani kwao huko huko. Sisi kule unaweza tu ukaingia bafuni hivi ukasahau kwamba baba ameacha bukta yake mle, sababu ya kunini. Ndio hivyo, ndio tumekuwa huko. Sasa anakwambia baba yako naona anaenda kuoga. Akitoka yeye uende ukaoge. Nasema mama, mimi kwa kweli leo siwezi kwenda kanisani. Anakwambia mwanangu, umeanza lini? Anambia mama sijui hivi kwenda ukarudi, mama nguo chafu. Anakwambia nguo ile uliovaga wakati mnasimamia send off ya dada yako. Naambia ile imechanika. Anaenda anakagua kote. Anahisi kwamba kweli wewe unahisi kama umeshinda hivi. Unahisi umeshinda. Alafu anarudi anaingia tu chumba cha dada yako, anatoka na gauni. Anakuambia sasa gauni ili hapa. Mpaka leo ile inanitafuna. Na kwenye mahusiano wanawake ndo viumbe ambao hatari zaidi. Yaani mwanamke wewe unaweza ukamwacha, wanaume si huwa tuna move on kwa haraka. Ila mwanamke yeye anaweza kukuacha au akutaki na ukawa mbali, lakini anatafuta njia zake binafsi za kufuatilia wewe unaendeleaje. Anaweza kuwa amekublock, hana taarifa nawe, lakini anatumia marafiki kuangalia. Akikuona unaendelea vizuri na maisha yako, akikuona kwamba unaendelea kuwa block, haujapata mtu mwingine, anaona hana time na wewe. Lakini akigundua unastawi, anarudi kama anaonesha kwamba nimekuja. Wewe unasema huwa si hili hapa, kumbe anataka aje kupiga kitu kingine kizito ili uendelee kuwa tayari. Unaona, ni kama zile timu ambazo huwa zinashambulia zinaanza pasi kwa pembeni huku kwa golikipa ili mkija wapige counter. Ndio wanawake wanavyofanyaga. Anakuja wewe unasema huwa sasa hivi limejifikiria. Ile unapeleka tu moyo na kupiga shambulizi lingine.
Unalia, mambo yanakaa. Na sisi Wabongo na Waafrika wote sisi ni ndugu. Na hapa unaweza kuwa mtu umekuja naye tu hapa, haumfahamu, na mkaconnect hapa, kesho mkafungua kampuni, mkasajili BRELA, maisha yakaendelea. Yaani ndio tulivyo Wabongo. Yaani kwa sababu mimi nilishawahi kukutana na jamaa yangu first year pale UD kwenye vitambulisho, pale kupiga picha za vitambulisho, lakini ndo nilimbeba kwenye kitanda kimoja pale Magufuli semester nzima. Yaani tumekutana siku hiyo, akaniambia unajua mimi na shida ya malazi. Nikamuona akaconnect kidogo, akasema mimi ni mtu wa Iringa. Nikajua mimi ni Mbena humo humo. Tukapiga kidogo pale sijui na nini na nini. Mambo haya hapa. Akasema sawa, mimi bwana nilidisco hapo mwaka jana lakini bado niko hapa. Nikajua huyu atanisaidia kujua wapi kuna nguvu za buku, chakula cha 500 na nini. Bwana tukabebana. Sasa nikakumbuka story wakati mara ya kwanza natoka Mbeya kwenda Kilimanjaro kuanza masomo ya advance. Ndio kwa mara ya kwanza navuka mkoa wa Mbeya. Nimetoka pale nina Tecno W3 ina MB storage MB 300. Ilibidi nifute app, nifute vitu vyote, ili kwa sababu niliambiwa ni masaa 18 kutoka Mbeya mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna muda kwenye basi nitafungua connection zangu niangalie kidogo. Connection watu umeelewa, bila ndi mbili hapo utoboe. Nilikuwa sijaokoka, watumishi wa Mungu. Sasa kumbe wakati umepanga kufanya uovu, Mungu naye huwa anatengenezaga plani yake. Na ile saa 11 alfajiri wakiwa wazazi wanaomba. Sasa kuna ile maombi ya mama ambaye huwaga anaomba, Mungu mlinde huyu baba, ndo kwa mara ya kwanza anatoka Mbeya kwenda Kilimanjaro. Naomba kila mtu atakayekaa naye kwenye basi awe sababu ya yeye kumpenda Mungu. Hayo ndio huwaga yanaharibu. Sasa nimetoka Mbeya, nimetoka pale, na kipindi hicho magari kutoka Mbeya mpaka Arusha pale unakutana na gari moja inaitwa Kiazi Kitamu. Kuna Mbeya Express, Arusha Express. Nikapanda hiyo Kiazi Kitamu Mbeya mpaka Kilimanjaro. Nimeingia tu kwenye basi nikakutana na jirani yangu, ni mama mwenye mtoto. My friend, kama unaweza kuomba siti, omba siti nyingine. Kuna ile tabia wa mama anaweza kuwa yuko na mtoto wake, alafu mtoto wake anaanza kuja hivi kwako, mtoto anaanza kuja hivi, alafu mama anajifanya kama anaangalia hivi, mtoto ndo anaenda huku. Baadaye akigeuka hivi, mkagongana macho, anakwambia nenda kwa anko. Alafu watoto huwa hawakatai, unakuta yuko hivi. Watumishi wa Mungu, nilibeba yule mtoto, mmetoka Mbeya, mmetoka Mbeya, Mbeya mpo kwenye gari, nakwambia pale Mbeya, mle ndani zinapigwa secular songs. Ni secular. Watu wa Mbeya kuna muda wanakengeuka, unakuta wanapigwa secular songs. Mnafika Mlima Kitonga, ghafla dereva anabadilisha nyimbo, anaweka gospel. Abidi Misholi, wengine wanao watu siku ya mateso yake wanakuja na magari. Sasa ndo nikaja nikaelewa, unajua hizi nyimbo huwa tunazichukulia poa sana. Unakuta ministers wanatutumia nyimbo labda Instagram au anashare na wewe nani, namuona hapa Mama Uki, unakuta anakutumia inbox, subscribe, unazichukulia poa, ila ukipigwa tukio utajua hata theological meaning ya huo wimbo. Nilienda kulifuata ua moja hivi. Unajua sisi comedians huwa tunaamini kwamba wanawake wengi huwa wanapenda comedian kama mke wa Eliudi. Yaani huwa tuna ka confidence fulani kwamba wanawake wengi wanapenda kucheka, kumbe wengine ni kazi kazi. Kuchekeshwa nini? Hapa ni majukumu. Baba leta pampers, baba mamogeji tunatoa wapi? Hela tunatoa wapi? Hakuna kuchekesha. Sasa bwana, nimelifuata lile ua, nimelifuata lile ua, nikaenda kuliambia bwana, mimi unajua ni mwalimu by profession. Kwa hiyo nilienda nikasummarize maongezi yangu ndani kama dakika 5 nikawa nimemaliza. Huwa ananisikiza tu, natikisa tu kichwa. Akaniambia, Reverend, hivi mimi sijaongea hata kidogo. Nikasema eh. Akasema sikutegemea kama ungekuja kuniambia. Hey, nikasema kwa alikuwa niona wa ajabu. Kumbe alikuwa ananichukulia mimi kama baba yake wa kiroho tukiwa fellowship. Ah! Watumishi wa Mungu, kilichoniuma sio kukataliwa na lile ua, kilichoniuma ni confidence niliyoenda nayo.
Alo, kuna mabinti sio kuchukulia poa. Aliniangalia akasema saa 2 usiku nitakujibu. Nikasema ah, huyu ni kama maragi ya Mbeya chapu tu. Hajaongea chochote. Saa 2 ya usiku nikaona message mbili zimepop pale juu. Yupo yule pale. Yupo humu ndani. Ah, isee. Zimepop pale mbili. Sasa zile message ya juu mimi sikuisoma, nilisoma ya pili. Ya pili ndio ilinivunja moyo sana. Imeandikwa tu ubarikiwe baba na kimoji cha hivi. Ah! Eti ubarikiwe baba. Eh! Sasa ndo siku hiyo naingia status hivi. Ndo nakuta mtu ameweka wimbo. Huo wimbo hata siujui. Minister mwenyewe simjui. Ndo unapigwa, niko mwenyewe kwenye godoro nimelala pale. Kwangu kuna joto, nilikuwa naishi karibu na beach. Unajua mambo ya sea breeze na land breeze. Usiku ni balaa. Chuma inapigwa hiyo. Nipe huo wimbo kwanza. Mto wangu huu hapa. Leta wimbo DJ. Nimelala. Jamani. Ah, haki ya Mungu. Hai. Anza sasa. Nikauona huu wimbo ndio unapigwa. Niko hivi. We. Anza brother. Nimelala hivi. Kwa kweli nikasema hapa ngoma hii leo lazima ichomoke. Maumivu yalikuwa makali, nipo. Upo tu.
Ila damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu, damu yako Bwana Yesu,
Anapopanda ndio unaongeza. Upo. Ah! Moyo unauma wapendo, upo.
Tumaini sina
Unatamani unyanyue mikono au lakini upo na mtu
Bwana Yesu,
anapopanda hapo na unapanda.
Hiyo damu yako Bwana Yesu, kutumaini sina.
Upo namna. Haya. Hapo anasema, hebu endelea. Hapo anasema kama unaweza ukasimama. Ulikuwa uko chini unasimama.
Bwana ndio tumaini lako. Damu yako, hiyo damu yako Bwana.
Watumishi wa Mungu, ukitoka hapo unaanza kufuatilia yule minister anaitwa nani? Anakaa wapi? Unasikia wimbo unaitwa Anaeli, unasema umetokea wapi? Unaambiwa ni Zaburi moja, unaenda pale. Anaheri mtu yule amtegemeaye Bwana. Unasema oh, this is a prophetic song to me. Theologically, unaomba namba ya minister, unamtumia sadaka kidogo. Unaambia wimbo umenitoa kwenye mashimo. Sasa safari yangu ya Mbeya tumetoka nikafika, yani nimebeba ule mtoto mpaka inafika point mnafanana na ule mtoto. Yani ni mtoto tu mnafanana na ule mtoto. Na mama sasa nilipofika Dodoma nikahisi yule mama atanipokea yule mtoto. Mama akaanza kuumwa. Akaanza kupata shida. Sasa unajua kuna kuumwa, alafu kule kuumwa mtu anapatapata wengi. Sasa najua mimi nimefundisha spiritual battles, namna ya kukemea mapepo, nikagundua kibongo bongo kukemea mapepo inahitaji space. Huwezi ukakemea pepo kwenye basi, lazima ujichomoe ufahamu. Sasa haya, join nyinyi Asha na wewe pepo. Kukemea mapepo kibongo tofauti na kizungu, tunakubaliana. Tuanze kizungu. Kuna maji yangu pale. Unajua anaweza akatoka tu huku minister fulani wa kizungu akaja hapa, oh sorry. Oh, Asha yuko wapi? Asha njoo. Anaambia oh sorry. Anaambia leave him, leave him to me. It's not him, it's devil inside him. Sorry. I will be okay. Fine, fine, fine. Glory, glory. Stand up, let me hug you. Let me hug. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You'll be okay. Yeah. Asa kibongo bongo. Kaa. Minister anaingia. Anavua kwanza koti. Kuja hapa. Vua koti. Shika, chukua Asha. Anakaa hivi. Wajifanyaga hapo kiroho, unakuta anasema Sara, Samueli, Joseph.
Naomba mtupishe. Yaani ameingia hapa ameshaona nyinyi wengine hamko kiroho. Naomba mtupishe. Alafu anza funga mlango. Unamwachaje pepo kwenye kiti? Asha, shusha chini. Pepo. Alafu anaanza kuongea na mtu. We, hasemi pepo. We, tuna kazi nyingi za kufanya. I count 1 2 3 4. Ananena kabla repo sheke rapa kaka ke ko kiki ka. Alafu anatulia. Kwenda chini, kwenda chini, kwenda chini, kwenda chini, kwenda chini. Hatuna utani na mapepo. Sasa anakuwa anakataa kataa. Mwambia katika jina toka. Anaanza kutumia physical. Funga miguu. Funga miguu, funga miguu, funga miguu. Funga miguu. Tight. Funga mdomo, funga mdomo. Wanamfunga mdomo alafu anataka aseme nyinyi wakina nani? Wanamfunga mdomo alafu anaanza kumwambia nyinyi wakina nani? Mmetumwa na nani? Ah. Kwenda. Alafu likimshindwa anaweza akasema unajua shetani anaweza kuwa ameinvest zaidi. Lakini pia kuna uponyaji huo unaenda taratibu taratibu. Anaweza kuwa leo yuko hapa lakini uponyaji unaenda taratibu taratibu. Baada hapo anawaita ushers waimbe tenzi 3 2 3 au 4 au kadhaa. Lakini mtumishi wa Mungu alafu baada hapo anaweza akisimama akianza kusema sema labda si naambia we
Toka. Najua maisha yako.
Katika jina la Yesu, pepo ya uongo mchafu, toka, toka, toka. Alafu sasa ukiwa kwenye sasa kuna ile ukiwa kwenye matamko ya imani, ukiwa kwenye matamko ya imani, unajua sisi wavivu kuomba, huo kwenye yale matamko ya imani ndio huwa tunachukuliaga pale pale nini? Unachukulia point pale. Sasa unakuta wakati ule unakuta roho kweli iko juu, lakini akili unakuwa umeisahau. Unasubiri tu Mungu, yani mchungaji atoe tu tamko, wewe udake. Sasa kuna neno kama pokea magari, pokea nyumba, utapona. Sasa unakuta ile ukiwa kwenye attention mode hivi, alafu nasikia wewe mwanaume huko hivi, alafu nasikia sema mimi na ubinti wangu. Ah. Unasema hii ni prayer error.
Show your love, show your love, show your love for one and only Reverend. Show your love.